Good afternoon for everybody, and thank you very much first for your hospitality. Second, we prepare very good this game. We are not on holidays. We have three strong games to play again. So we play one against Tanzania Prison, rest three. We must to be focused and take this game very, very seriously, like Tanzanian Prison. And we are here for 3 points, only for 3 points. I don't want to hear a draw, but we are here to win and to take this 3 points. Very important for us. Yeah, I understand your question, but the problem of Young African, we have big problem. Each game, all the team want to give everything against us. Believe me, Dodoma, how they play against Singida, they will not play the same. They will fight. We know why. We know why. I know why. All the team want to win against us. I have very good idea inside. But we are Young African and we must to be ready. We must to play with the, you know, even if I change some players, the player I put, they are strong player also. So the team play tomorrow, believe me, that's a strong team. My tactical? Better I give you the key of my car and go with my car. Better I give you the key of my house and come inside, take everything and you go. I have big respect for your question, for you, for everybody inside. But you understand that's not possible. Better I call the coach of Dodoma, "Hey coach, tomorrow I will play like that, like that, like that. I go more fast." That's not possible to give what I will do tomorrow. This game is very, very important for us. So only the players know that. Only my players know that. But I can give you only one answer, small answer. We will attack tomorrow. We will do everything to win this game. Yeah, Dube have got little injury, so not take any risk for him. He's with us, but for treatment. Musonda is sick. After that, I have all the squad, all the squad. And I am very happy against today because I take all the group, and that's very important to have all the group, all the player with us for the three last game. They must to be with us all. Also the player be out in the group. Aucho, you have three yellow card. Muda have got three yellow card also, so they don't play this game. I don't know, we don't have choice. We must, because the game against Simba is in Dar es Salaam. So we don't have choice. We must, that's very difficult for us because we go to Mbeya, we come back. Now we are in Zanzibar. We now, after the game, we must to go to come back to Dar es Salaam to play Simba, and after this game, we must to come back again to play. Yes, so to play four games in 10 days, that's very difficult. But that's one point very important, the rotation. How to manage the player for this four games. That's one point very, very important, and I am here for that.
Okay, thank you, coach.
Thank you very much.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yapo vizuri kutokana na ukaribu wa mechi ulivyo. Kwa hiyo benchi la ufundi wameona wapi waendelee kutupa kipi ambacho kinawezekana kwa michezo ambayo inayofuata. Mimi nadhani huu ni mpira na timu tunazocheza nazo pia wana wish kutufunga. Wana wish. Kwa hiyo mechi sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kushinda goli moja, kushinda goli tano inatokea ndani ya mchezo, na yote ni kutokana na plan ambazo wanakuja nazo na sisi tunazokuwa nazo. Kupata nafasi hiyo ni swala la mwalimu, benchi la ufundi. Na kuhusu mimi nikipata nafasi kucheza, ipo ndani binafsi yangu ipo hivyo kuweza kuitetea timu yangu, kuweza kupata matokeo na pia kulinda clean sheet. Kama ilivyopita michezo mingine ambayo nimecheza ilikuwa hivyo. Sisi kama wachezaji kwa pamoja hatuwezi kuwa tofauti na mawazo ya mwalimu kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, na pia Mchezo wetu unaofuata kesho dhidi ya Dodoma Jiji ni muhimu sana, sababu ndo unatuonyesha dira ipi kwenda kutetea taji letu la ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu na inshallah atakapojaliwa ataenda kushinda. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu sina mashaka na mashabiki wa Zanzibar na naelewa jinsi gani wanavyoipenda timu yao, naelewa jinsi gani wanafika kwa wingi katika michezo ya Yanga. Nizidi kuwaomba wajitokeze kwa wingi waweze kuja kutupa support katika mchezo wetu huu na unaofuata wa finali.